Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, mfuatiliaji, unayefuatilia mafundisho mbalimbali kupitia channel hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki bora kabisa cha Neno la Maarifa, ninakushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kutufuatilia mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana kwa kutumia muda huu kufuatilia mafundisho haya. Leo nimekuja na somo moja muhimu sana kwa wale wote ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ama wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Nimewaletea hatua 6 za muhimu katika mchakato mzima wa kumtafuta mchumba mpaka kufikia ndoa takatifu. Mchakato huu ni mchakato muhimu sana, umebeba mustakabali mkubwa sana wa maisha yako yote ya ndoa. Kama tunavyoelewa, mpendwa unayefuatilia mafundisho haya, ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na ya mume mmoja. Hivyo basi ni vyema kuwa makini sana namna ya kuchagua mchumba ambaye atakayekuja kuwa mke mwema. Usikurupuke, usitumie hisia zako, usiende wewe kama wewe kufanya maamuzi. Hii imesababisha watu wengi sana ndoa zao zimekuwa na migogoro ambayo wangelikuwa makini tangu mwanzo, migogoro hiyo ingeweza kuepukika. Kuna baadhi ya migogoro ama kuna baadhi ya matatizo ambayo yangeweza kuepukika kama mtu angekuwa makini katika utafutaji wa uchumba wake mpaka kufikia hatua ya ndoa. Lakini Wakristo wengi wamekuwa watu wa kujiendea wao kama wao, wanasahau ama tunasahau kwamba mke ni habari ya Mungu mwenyewe na mume ni habari ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kibali iko ama zawadi hiyo ameileta Mungu tangu mwanzo. Mwanzo, habari ya ndoa imeanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndoa ya kwanza ilikuwa ndoa takatifu ya Adamu na Eva, na ilikuwa na kusudi lililo jema. Kwa hivyo, kwa mafundisho ninayokwenda kuwaleta siku hii ya leo, yatakusaidia wewe kujua namna ya kufanya hatua zako. Usiende tu wewe kama wewe, usiende kwa mawazo yako, usifanye chochote kinachohusiana na habari ya uchumba mpaka ndoa kwa akili za kibinadamu. Utapotea. Narudia tena, utapotea. Mmekuwa mashuhuda, ndoa nyingi hata siku ya kwanza ya ndoa haijaisha, watu wanapoteza uhai. Mmekuwa mashuhuda, ndoa iko kanisani, ndoa inavunjikia kanisani. Mmekuwa mashuhuda, ikiingia kwenye ndoa tu mwaka hujakatika, ndoa hiyo ina mipasuko ambayo yani haiwezi kurekebishika. Sasa unajiuliza, hii ndoa ya mwaka mmoja mipasuko isiyoweza kurekebishika imetoka wapi? Na kipimo cha ndoa kinaanzia siku ya kwanza kufunga ndoa mpaka kumaliza mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Hapo utajua kipimo cha ndoa yako inaelekea wapi. Kuwa makini na miaka hiyo. Matatizo au changamoto katika ndoa ni sehemu ya maisha ya ndoa, isipokuwa changamoto katika ndoa ambazo zinashindwa kubebeka, hiyo siyo sehemu ya ndoa wala siyo sehemu ya uvumilivu. Bwana Mungu alivyosema tuvumiliane katika ndoa zetu, katika shida na raha, sio shida ambazo hazivumiliki. Ndio maana halisi ya kuvumilia. Jamani, hapa naomba nielewe vizuri. Ukiambiwa vumilia, maana yake ni kitu ambacho kinavumilika. Huwezi kuvumilia kitu ambacho hakivumiliki. Hayo yatakuwa ni mateso wala sio uvumilivu. Nikupe mfano mmoja. Unaambiwa shikilia sufuria lenye moto. Joto uliolishika ni joto ambalo linakuunguza kwa wakati huo, halafu joto hilo linaongezeka, halipungui. Huko kutakuwa ni kuvumilia au ni kuteswa? Hapo utakuwa unateseka, sio unavumilia, kwa sababu kadiri ya mwili wa binadamu ulivyo, una kiwango cha kubeba, iwe furaha iwe karaha. Mwili wa binadamu una kiwango cha kubeba, kikipitiliza yanakuwa ni mateso.
Huwezi ukaendelea kushikilia sufuria wakati mwili umekataa. Maana yake utakuwa unaungua na mwili utakataa kuendelea kushikilia, ile sufuria litadondoka. Maana yake huo sio uvumilivu. Kwa hiyo ndoa yoyote ikifikia hatua unaona kwamba vitu havivumiliki, maana yake huo sio uvumilivu, hayo ni mateso. Na hili jambo ndio limesababisha nikuletee hizi hatua 6 za muhimu sana kuanzia uchumba wako mpaka kufikia ndoa takatifu. Ukiweza kupita vizuri kwenye hatua hizi 6, maana yake ni kwamba ndoa yako ina uhakika wa kuwa ndoa himilivu, ndoa ambayo utaenda nayo mpaka hatua ya kufa na kuzikana, ama mpaka pale mmoja wenu atakapotangulia mbele zake. Nimeanza kukuambia mambo hayo walau upate mwanga, changamoto ziko wapi. Sasa itaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya 6. Hatua ya kwanza hii ni hatua ya kutafuta mchumba. Hatua ya kwanza ni hatua ya kutafuta mchumba. Unaanza kufikia wakati unaona sasa nahitaji kuwa na mwenzangu. Hii inakujaga tu yenyewe, mara nyingi iko hivyo. Lakini wengine wanachelewa, ila tu utaona kama kuna shtaka fulani na kushtaki ndani ya nafsi kwamba maisha yanayoishi haya sio sawa. Huu ni wakati wa kutafuta mchumba ili niwe na mwenzangu. Sasa wakati wa kutafuta mchumba, tatizo linaanzia hapa. Mtu anafika wakati wa kufunga ndoa ama kutafuta mchumba ili afunge naye ndoa. Mtu huyu anakuwa tayari alikuwa ndani ya mahusiano. Hilo ni tatizo kubwa sana. Umeingia kwenye mahusiano wakati ukiwa bado. Sasa kugundua kwa haraka kwamba mtu huyu alikuwa sahihi au la, pana ugumu wake, lakini linawezekana. Linawezekana. Lakini leo hii nataka niongee na wewe ambaye ni fresh, unakusudia kutafuta mchumba ili ufunge naye ndoa. Watu nyinyi ambao mnaishi katika uchumba tayari na mna mipango ya kufunga ndoa, nitawaandalieni somo lenu. Leo nazungumza na watu ambao ni fresh. Ndugu yangu ambaye unafikiria kuanzisha mahusiano ya uchumba na baadaye kufunga ndoa, fuatilia hatua hizi 6 za muhimu, zitakusaidia sana katika maisha yako ya ndoa yajayo. Hatua ya kutafuta mchumba ni hatua ambayo unaanza kutafakari ndani ya nafsi yako, lakini pia kama una wazazi wako, wazee wako ambao wako kiroho zaidi, ili zingatia, kuna wazee hawapo kiroho, kuna wazee wapo kimila zaidi. Si kama wazee hawa ni wabaya, ila matendo ya kimila yanaweza kukuponza, sio matendo sahihi. Wanaweza kukusaidia jambo lako, ukawashirikisha jambo lako, wakakusaidia kimila. Wakikusaidia kimila, maana yake ni kwamba upo hatarini kuangamia. Tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kiroho, kiroho kabisa, kwa maana Kikristo. Hata kama wasio wazee wako, basi mahali ambapo unasali, unaabudu, wapo wazee kulingana na tamaduni za mahalia, yani mahali ulipo, wakusaidie wazo lako. Baada ya kuwashirikisha, utawasikiliza, watakushauri. Kuna mambo ambayo siwezi kukufundisha hapa, wao watakushauri baadhi ya vitu, alafu utaanza kuelewa kwamba namna gani utafute mchumba. Watakueleza aina ya watu wanaofaa, watakwambia watu wa aina hii hawafai. Unaanzia hapo sasa. Watu wa aina hii hawafai, watu wenye mavazi, wenye mitindo hii ya maisha, wenye namna hii, marafiki wa aina hii, hao hawafai. Hawatakutajia nani, watakupa tu hekima ya kiutu uzima kwamba watu wenye mienendo fulani hawafai kuwatafuta kama wake ama kama wenza wa kuja kufunga nao ndoa. Kwa hiyo utaanza kupata mwanga, utaanza kupata mwanga kulingana na mahali ulipo. Mimi siwezi kufundisha hapa watu wote, makabila, tamaduni ziko mbalimbali na za kila aina, ila tuna tamaduni moja tu ya Kikristo ambayo tunaishi, lakini ujumla wa tamaduni ya Kikristo umetokea kwenye tamaduni zetu ambazo tumezaliwa nazo. Ndio maana ndoa nyingi zinafuata tamaduni. Hata kama ni ndoa ya Kikristo utaona ina tamaduni iliyo njema ndani yake. Kama ni tamaduni sio njema, hiyo haifai. Maana vitu vingi tunavyofanya katika ndoa vingi ni tamaduni zetu tulizo nazo.
zile ambazo tumezaliwa nazo, ambazo kimsingi sio mbaya. Lakini kama tamaduni hizo zinahusisha mambo ya kimila yaliyo ya ovyo, hizo tamaduni sio za kufuata, sio za kufuata. Maana hata kufunga ndoa kwenyewe ni tamaduni ambayo tumeikuta, ni tamaduni ambayo tumeikuta tangu enzi ya baba yetu Adamu na Eva. Tamaduni imeanzia huko. Kusherehekea sherehe hizi, Yesu alisherehekea harusi ya Kana huko. Sherehe zipo na ndoa nyingi zina sherehe. Hiyo pia ni tamaduni. Nimelisema hili maana kuna watu wanaweza kusema kwamba mambo ya tamaduni hayafai. Hapana, sio yote. Yako mambo mengi sana ya tamaduni yanafaa. Mimi napenda kusema wazee wa zamani walikuwa na akili na maarifa makubwa sana. Walikuwa na kosa dogo tu la kutokumtambua Mungu, wakawa wanatumia mambo ya kimila. Lakini ukiwafuatilia vizuri, walikuwa na maamuzi bora sana. Ndio maana zamani watu walikuwa hawavai nguo za utupu, walikuwa wanajificha, wanajistiri, achana na makahaba kwenye majumba yao. Walikuwa na namna ya kuheshimu watu, walikuwa na namna ya kuongea na mume, walikuwa na namna ya kuongea na mke, walikuwa na ustaarabu mzuri ambao tungeweza kuchukua ule ustaarabu ulio mwema kabisa tukauweka katika ustaarabu wa maisha yetu ya sasa hivi, tungekuwa watu fulani ambao tuna hekima bora sana mbele ya jamii. Tuache hayo. Ukishatambua hilo, aina ya mienendo, sikiliza ndugu yangu, hapa usije ukatumia hulka za kibinadamu. Kuna watu wapo makanisani na kuonya, ninakuonya tena na tena, nitegee sikio lako unisikie vizuri. Kuna watu wapo makanisani lakini hawafai kabisa kuwa na hadhi ya kuwa mke. Nielewe vizuri kabisa. Kuna watu wapo makanisani lakini hawafai kabisa kuwa na hadhi ya kuwa mke wa fulani. Ndani ya maisha yao pamejaa uovu uliopitiliza, lakini wanajificha katika kivuli cha kanisa. Ndio maana nimekuambia hii ni hatua ya muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanaamini kwamba mke mwema utampatia kanisani, yani lazima umpatie kanisani. La hasha, inaweza isiwe hivyo, inaweza isiwe hivyo. Kuna mwingine inawezekana hata imani yenyewe haijui vizuri, lakini ndiye akawa mke mwema katika maisha yako. Kuwa makini na hiki kipengele. Usione watu kanisani ukafikiri wote wanafaa. Yaani kuna watu wamekuja kanisani wana mabomu yao kiasi kwamba ukija kuelezwa hizo habari za watu hao utashika kichwa chako usiamini, lakini wanaokueleza watakwambia huyo fulani namleza huyu, sisi tunamjua huku mtaani kama 1 2 3 4 5. Na sio kwamba alikuwa, yani ndio maisha yake. Tofautisha na mtu aliyeokoka. Zamani alikuwa na uovu, ameamua kuokoka, amemfuata Mungu. Mimi sizungumzii mtu huyo. Ninazungumzia habari ya mtu ambaye ni muovu tangia hapo, yupo kanisani anaendeleza uovu wake. Ukijichanganya ukaingia mtego huo, ujue kabisa wewe umeisha. Kwa hiyo kuwa makini, sio kila aliyepo kanisani anafaa. Sasa hapa katika hatua hizi 6 utaelewa hatua hii ya kwanza ina umuhimu kwa namna gani. Ukishapata mwanga wa mtu gani anafaa, wewe sasa macho yako yanaweza kuanza kuona. Na wakati macho yako yameanza kuona, unaanza kujikabidhi. Sala za Mkristo za kawaida tu, piga magoti mbele ya Mungu, mweleze Mungu shida yako. Mweleze shida yako kwamba umefikia wakati wa kuoa, sasa natamani kupata mchumba ambaye baadaye atakayekuja kuwa mke wako. Weka hiyo nia mbele ya Mungu. Ukishaweka nia yako mbele ya Mungu, unaanza sasa kumwomba Mungu akuongoze namna ya kumtambua huyo mchumba atakayekuja kuwa mke mwema. Sasa katika pitapita zako, macho yanaanza kuona. Macho yanaanza kuona. Unaanza kuona. Sasa tabia ya Roho Mtakatifu, ukiwa uko vizuri na Roho Mtakatifu, anaanza kukupa mafunuo hata ya mawazo tu. Na ukimshirikisha Mungu jambo, usimwekee mipaka. Usiende na mawazo yako. Unaweza kuwa na nia yako ya ndani, unahitaji mwanamke wa aina hiyo uliomtaka wewe, wa elimu hiyo, wa hadhi hiyo, si vibaya. Lakini unapoenda mbele ya Mungu, anaweza akakuletea mtu ambaye hana vigezo vile ambavyo wewe umevikusudia. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuletea mtu ambaye yuko nje kabisa ya Ukristo, lakini Mungu akikuthibitishia kwamba huyo ndiye, usiende na mawazo yako, muelewe Mungu kwa nini amemleta mtu huyo kwenye maisha yako. Maana Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Akiona mwisho huko sawasawa, anajua huyu anafaa. Kwamba kuna wakati nje ya kuwa mke wako, nje ya kuwa mume wako, kuna wakati atafaa kwa wakati huo, kwamba angekuwa mwingine asingeweza kufaa kwa wakati huo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kumweleza shida yako, Mungu akaanza kufanya kazi na wewe, usimwekee Mungu mipaka. Hili nimelitoa kama angalizo. Kwa hiyo utakavyohisi kwamba labda yule pale anafaa, nenda kapiga magoti mbele ya Mungu, mueleze kwamba nimeona binti fulani, mwana wa fulani, nyumba fulani. Mungu, inaomba mafunuo ya kujua mtu huyu ni sahihi katika maisha yangu. Hapo sasa kuna njia nyingi za kufanya. Nitakufundisha njia moja iliyo rahisi. Funga walau siku 3. Funga hata kama ulikuwa hujui kufunga, kufunga kuna maana kubwa. Kufunga ni nia kubwa. Funga siku 3. Sali sala ya kuuliza hiyo siku 3 mfululizo bila kuacha. Mtumainie Mungu na mtegemee Mungu peke yake. Sio mnaanza kuuliza uliza watu alafu namuuliza na Mungu. Mungu ashirikishi jambo lake na mtu mwingine yote. Mungu atakujibu yeye. Sasa akitaka kukujibu kupitia watu atakujibu. Akitaka kukujibu kupitia sauti atakujibu. Akitaka kukujibu kupitia taswira ya picha atakujibu. Atakujibu kadiri anavyopenda yeye. Ila sio namuuliza Mungu huku nauliza na watu wengine. Inawezekana ukapata majibu yakakuchanganya, alafu usiisikie sauti ya Mungu iliyo sahihi. Kwa hiyo utakavyofunga kwa hiyo siku 3 utapata mafunuo kwa njia hizo ambazo nimekuambia. Unaweza ukalala ukaota ndoto, unaweza ukasikia sauti, unaweza ukasikia msukumo wa ndani, unaweza ukasikia namna yote, ama mtu akakwambia tu. Inawezekana mtu aje kukwambia tena ukuwahi kumshirikisha jambo hilo, akakwambia bwana, bwana naona kama fulani anakufaa sana bwana kuwa mke wako. Kuwa makini wakati wa kufunga, maana Mungu anaweza kukuletea majibu kwa namna yoyote ambayo yeye anaijua. Sasa hatua hii ukishapata taswira kwamba nani hapa anafaa, umemuona anayefaa, umemuona ambaye unahisi ndio chaguo lako, basi mwambie Mungu, nimeona, lakini naomba udhihirisho, naomba uthibitisho. Kwa maana inawezekana unaona kitu ambacho hakikuwa sahihi. Inawezekana adui amekuchezea mchezo mchafu, ameujua mawazo yako, anakuingiza kwenye mkenge, na wewe ukaamini kwamba nimemuuliza Mungu amenijibu, kumbe adui ameingilia kati kuteka baraka zako, kuteka njia zako kwa kukuletea mtu asiye sahihi. Na kuwa makini sana, anaweza kukuletea mtu ambaye machoni mwako ukamwona ni sahihi sana, lakini mbele ya Mungu akakwambia mtu huyo hafai. Hizi step 6 kama ukizifuata, ya kwanza hii ninayokuambia mpaka ya 6, hauwezi kupata mke ambaye sio sahihi. Unaweza sehemu ya kwanza likatokea kosa, haliwezi kuvuka step zote 6 likawa kosa. Lazima kuna mahali Mungu ataonesha ukali wake ama ataonesha mkazo wake kwamba aidha uko sahihi ama hauko sahihi. Kwa hiyo ukishapata huyo mtu ambaye umemuona, kuna kitu kinaitwa udhihirisho. Udhihirisho wa kudhihirisha kwamba mtu huyu ndiye kweli Mungu umemkusudia. Lakini wakati huu pia uwe karibu na watumishi ambao una hakika wanaweza kufunua maono, wanaweza kutafasiri maono, hata ndoto wanaweza kutafasiri, kwa sababu inawezekana Mungu akakuletea jibu ambalo wewe ukashindwa kulielewa, lakini watumishi wakakusaidia kuelewa jambo hilo, Mungu anakuambia nini. Anaweza akakupa maonyo wakati huo huo, anaweza akatoka akakwambia kitu sahihi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo huo, au anaweza akakuletea jibu ambalo linahitaji maelekezo. Sasa usipoelewa kutafsiri haya maono au sauti ya Mungu ama majibu ambayo Mungu anayatoa, maana yake ni kwamba unaweza ukaamua kitu ambacho sio sahihi. Sasa udhihirisho ni nini? Tufanye sasa, umeshapata jibu, yaani Mungu ameshakujibu, umeshamuona kabisa fulani, labda kwa taswira ya moja kwa moja ama kwa jibu lisilo na mafumbo, jibu la moja kwa moja, umegundua kwamba ni fulani. Utajuaje kama ndiye huyo? Usikimbilie kwamba ndiye huyo tu.
Sasa hapa nitasoma Biblia. Kuna vitu vya namna hii vilifanyika katika kitabu hiki cha Biblia, kitabu cha Mwanzo. Tutaona habari ya ndoa ya Isaka na Rebeka. Tusome kitabu ili tuelewe, twende tukafafanue. Ili somo ni makini sana. Ninaomba kama unalifuatilia, lifuatilie kwa utulivu sana. Na hizi hatua nitakupangia ya kwanza hadi ya sita, na baadaye ili somo litakuwa la pamoja, nitalikatakata hatua moja moja. Sikiliza hatua moja moja kwa makini, usiruke hatua hata moja. Utafanikiwa vizuri sana katika maisha yako ya ndoa. Mwanzo sura 24 aya ya 13 hadi ya 19. Kuna kitu kinasema hapa. Tunaona sura 24 aya ya 13 inasema hivi: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini watoka kuteka maji. Huyu ni yule aliyetumwa kwenda kumtafuta mke wa Isaka, na amekwenda pale. Kumbuka, hajaelekezwa aende wapi, ameelekezwa aende nchi hiyo kutafuta mke kwa ajili ya Isaka. Na alipofika ndio anasema maneno haya: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Anamwambia Mungu, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Hapa anaposema bwana wangu anamaanisha bosi wake. Kwa sasa tungesema bosi ambaye ni nani? Ni Isaka. Na huyu mtumwa anasema kwamba ikitokea amekuja binti, nimemwambia naomba maji ninywe, akanipa, akanywesha na ngamia zangu, akakubali, nitaamini kwamba Mungu uliye hai ndiye ambaye umenipa binti huyu, ndiye ambaye namchukua binti huyu kwa ajili ya Isaka. Kumbuka ametumwa mahali ambapo hajaambiwa aende familia gani, na hajui, maana ni nchi kubwa, hajui nani anastahili, lakini namwambia Mungu aoneshe udhihirisho ili asije akachagua asiyefaa. Ameenda kwenye kisima cha maji, anaweza akaangalia tu kwa macho yake akasema, ah, huyu namuona anafaa, labda kwa namna alivyo, labda kwa namna anavyoongea, labda kwa tabia za machoni akamwona anafaa, lakini kumbe asiwe mwenye kustahili. Udhihirisho muhimu sana. Ingelikuwa sio udhihirisho, huyu bwana angeenda moja kwa moja, angemchukua mwanamke kwa kabila hilo ambalo ameelekezwa, angerudi naye. Lakini kwa nini hakufanya hivyo? Ni kwa sababu aliogopa kukosea. Tuendelee mbele, aya 15 inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye anabirika, wala mwanaume hajamjua bado, yaani maana yake ni bikira. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywa, akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Unaona kinachotokea hapa? Kinachotokea hapa ni kile ambacho huyu mtumwa aliomba kitokee, na ndicho kinachotokea, ndicho Rebeka anachokifanya. Ametua mtungi wa maji. Alipotua mtungi wa maji akampa anywe. Hakuambiwa habari za ngamia, na alisema atakayenywesha na ngamia zangu. Rebeka akatoka mbio kaenda kuchota maji mengine kwa ajili ya kunyweshwa ngamia. Sasa tuendelee mbele. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Sikiliza vizuri hapa, nitarudia mstari wa 21. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Kwa nini alinyamaza? Alinyamaza kwa sababu alikuwa anatafuta kusudi linalofuata. Je, ataenda kuchota yale maji aje kuwanywesha ngamia? Na ukiendelea mbele hapa unaona Rebeka Baada ya kumpa maji anywe, akachukua birika, akaenda tena akateka maji. Alipoteka maji, akayapeleka kwa ngamia, akanywesha ngamia wake wote. Ndipo yule bwana alipogundua kwamba kweli huyu sasa ndiye niliyetumwa kwa ajili ya mtumishi wangu Isaka. Huyu ndiye anayefaa. Sasa naweza nikamuuliza mambo yafuatayo. Tunasoma hapa aya 26 na 27 inathibitisha hilo. Aya 26 na 27. Aya 26 inasema, yule mtu akainama akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu Isaka. Maana yake ni Isaka, hapa hajaandika Isaka. Kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Kwa maana alitumwa aende katika nchi hiyo kutafuta ndugu wa Ibrahimu, jamaa zake Isaka, akaoe hapo. Ndipo alipoelekezwa akaoe hapo. Lakini pamoja ni kwamba alienda kwa ndugu wa Ibrahimu, alienda kwa jamaa zake Isaka, hakuambiwa akaoe nyumba yote. Kwa hiyo hapa anasema na ahimidiwe Bwana, anamshukuru Mungu kwamba lile ambalo ametumwa kwenda kulifanya ndilo lililofanyika, udhihirisho. Kwa hiyo tunamwona mtumwa huyu aliyetumwa kwenda kumtafutia mke Isaka amepata majibu yaliyo sahihi. Kuanzia hapo sasa amejua kwamba sasa nipo mahali sahihi na ninakwenda mahali sahihi. Kwa wakati wako unaweza ukasoma hiyo sura ya 24 yote ukaelewa kilichoendelea huko mbele, mahali ilikuwaje, wakaondokaje na mambo mengine mazuri, kwa sababu unatafuta kupata mchumba ambaye atakuja kuwa mke mwema, basi baadaye mambo yawe mazuri. Tutasoma hapa. Soma Biblia yako vizuri, hiyo sura ya 24 yote, soma yote mpaka mwisho 24 yote, utaelewa kuna vitu vingi sana vilikuwa vimeendelea hapo. Udhihirisho. Sasa niulize swali. Je, leo wewe unapompata mwanamke unadhihirisha kwamba huyo ndiye, ama ndo unaangalia sura? Huyo mwanamke unaangalia sura, unaangaliaga sura tu inatosha, ama mnaangalia kipato? Unaangalia kipato chake, ana kazi, tafuta hela. Mnasemaga siku hizi mkiingia kwenye ndoa ni mateke, si ndio? Ngumi, risasi na uana. Nafikiri chanzo chake nini? Ni kutokuwa makini. Naangalia shepu, shepu, inatosha hiyo, si ndio? Kwa Mungu hicho hakipo. Kwa Mungu kichwa hicho hakipo. Mawazo yako yanaweza kusema nataka mtu mwenye shepu. Ni kweli ameumbwa na Mungu, shepu la kwake, lakini sio wa kwako, sio size yako, leseni una. Mungu anakupa kitu sawa sawa na leseni yako. Bro au sister, sikiliza. Lazima uwe na leseni husika. Hata kwa Mungu leseni inahusika. Mungu anapokuletea yeyote ndio leseni yako, ndio size yako. Unaweza taka mizigo, kumbe Mungu anakuletea ambao unamuona kimbaumbao, ndio anakufaa katika maisha yako. Siku itakapofika kukufaa utajua. Pale utakapougua uko kitandani, unazo mali nyingi, umekaa hospitalini, siombei, lakini anatokea umeumwa kiasi kwamba watu wote wamekukimbia, alafu mke wako unamuona amekaa kwenye kitanda chako, unakuja kuhadisiwa umepona, huyu alikaa kitandani hapa miezi yote 6 uliokuwa unaumwa hakuondoka. Ndipo utakapojua kwa nini Mungu alimleta kwenye maisha yako. Hilo limzigo ulikuwa unalitaka hilo, huenda lingekaa siku mbili lingetokomea. Unaamka unasikia mali zimeuzwa, kashaolewa, kazaa na watu wengine. Mungu yaona hayo. Sisemi una tabia hizo, ninakupa mfano. Uwe na moyo wa kuelewa, uwe na moyo wa kukubali. Mungu anakupa anayekustahili, hakupi kila mtu. Anaangalia maisha yako, wewe maisha yako ya aina gani. Mungu mjua kila mtu. Anasema Mungu katika kitabu cha Yeremia, anasema nalikujua tangu tumboni mwa mama yako. Hata kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako, Mungu alikujua vizuri. Kwa anayajua maisha yako, anaujua mwenendo wako, anajua mpaka mwisho wako, anajua tabia yako. Kwa hivyo naambia Mungu nitafutie, anasema Mungu anakupa wa kufanana naye. Si mnasikia hiyo? Mnafikiri mnafanana nini? Sio kwamba wewe unapenda sana kula chipsi, anakuletea anayependa sana kula chipsi. Huko sio kufanana bro. Huko sio kufanana ambako Mungu anakuzungumzia. Mungu anakuletea, kwa mfano wewe ni maji, anakuletea udongo. Maji anakaa kwenye udongo. Tunaelewana vizuri? Yaani anakuletea kitu ambacho kitaweza kuwa kitulizo cha kingine, utulivu ndani yake. Maanake maisha yenu yatakuwa na utulivu. Mungu hawezi kuletea wewe ukawa moto akakuletea upepo. Huo moto si utawaka mpaka iwe balaa. Ndio nyumba zingine unaona zinawaka moto. Ujue maana yake hapo kuna mmoja ni moto, kuna mwingine ni upepo. Upepo ukipuliza tu moto wa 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 wa, kelele ndani, ngumi, teke, jiwe, risasi, nini? Moto na upepo. Sio msichaguane kwa kuonana hivi.
Kila mmoja ana namna yake Mungu amemfinyanga finyanga. Yaani kila mmoja kuna namna ambavyo amefinyangwa. Hakufinyangwa finyangwa tu ovyo ovyo. Kila unayemuona alifinyangwa kwa ajili ya mtu fulani. Hata unayemuona moto, huo moto uliumbwa kwa sababu ya mtu ambaye amepoa. Kwa hiyo kuna mahali huo moto unahitajika uamshe kitu fulani, sio kwa ajili ya upepo, kwa ajili ya huyo mtu ambaye amepoa. Hizi ni kanuni za kiroho. Kwa hiyo Mungu anakupa yule ambaye mtaweza kustahimiliana, mtaweza kuvumiliana, mtaweza kukaa pamoja kwa amani. Hata ikitokea changamoto, mtakuwa na uwezo wa kutatua changamoto zenu nyinyi kwa nyinyi. Hata mkihitaji msaada, haitokuwa shida. Kuna nyumba zina kesi kila inapoitwa wiki ya leo, kesi, kesi, kesi. Yaani mpaka watu wanaowasuluhisha wamechoka. Uongo kweli? Mnafikiri chanzo chake nini? Mambo haya. Hii ni hatua ya kwanza tunaongea. Umekwenda kumtafuta mwanamke, mmekutana su Instagram, mmekutana Facebook, mmekutana kazini, mmekutana kanisani, na wengi mnakutanaga huko. Muulize Mungu. Hata kama umeona kanisani, umeona kazini, umeona eneo la hata kwenye daladala mmekutana, moyo ukahisi kwamba huyu anafaa, chukua mawasiliano, ongeeni vizuri, wala sio vibaya. Nenda mbele ya Mungu, muulize Mungu, mbona yule nilimuona kwenye daladala nahisi kama ananifaa? Hata kama umjui, Mungu anamjua. Mungu anamjua huyo chimbuko lake na asili yake. Chimbuko lake na asili yake anajua. Kuna mtu mwingine unamuona wewe ni mzuri, lakini kumbe ndani yake ni roho ya mauti imetawala. Huyo ni kizazi cha nyoka. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu, kumbe wazazi wake na yeye washaunganishwa kwenye madhabahu za kuzimu kitambo. Anaishi kwa mikataba ya kuzimu. Anatamani anamtumikia Mungu kwa sababu anayo siri, hasemi. Yaani mimi namtumikia Mungu kwa sababu najua nipo katika mikataba ya kuzimu. Mimi ni mtoto wa dawa. Wanajijua. Wakati mwingine wanajijua kwamba kila baada ya muda wana update, wanaenda kufanya makafara, wanafanya matambiko, hapendi, lakini ameshaambiwa labda usipofanya utakufa. Kwa anamtumikia sana Mungu apate muujiza. Sio kila kitu Mungu huwa anakifanya. Unaweza ukamtumikia namna hiyo Mungu akakutazama tu akakaa kimya. Wewe unaenda kujiingiza kwenye familia kama hiyo, unategemea nini? Maana yake utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza nimezungumza. Hatua ya kwanza ni kutafuta mchumba. Unapotafuta mchumba, nenda mbele ya Mungu ukamthibitishe mchumba huyo ndiye anayefaa, ndiye chaguo ambalo Mungu amekupatia. Na unapoenda mbele ya Mungu usiende na majibu yako. Sio umemwona binti nyumba fulani umempenda wewe, alafu unaenda mbele ya Mungu, Mungu nimekuja hapa, ninaomba msaada wako, ninahitaji kuoa, lakini nimemwona binti wa fulani, ndugu yangu. Hiyo sio hoja mbele ya Mungu, hayo ni ya kwako. Siku moja nikupa tu kwa mfano kadogo, nilikuwa nimetembelea rafiki yangu fulani, ni binti fulani, rafiki yangu huwa ananunuaga, anauza uza vitu fulani tu vya dini dini, Biblia nini, huwa anapenda kwenda mahali hapo kununua vitu vya mahitaji yangu ya vitu vya dini. Siku hiyo nikafika pale, tukawa tunaongea tunataniana, na nilikuwa na begi langu mgongoni. Akaniambia neno moja, wewe umeoa? Aliona pete. Nikamwambia ndio nimeoa. Akasema, wewe umeoa aje? Kijana kama wewe umeoa? Mimi natafuta mchumba kweli. Sasa moyoni nikasikia tu, yani huyu nikimuombea hapa anapata mchumba. Yani hata wiki, yani nikawa nasikia tu moyoni. Nikamwambia, mbona swala dogo tu hilo? Yani kukuombea ili Mungu akusaidie kupata mchumba akuoe. Mimi naona mbele ya Mungu ni jambo ambalo dogo kabisa analiweza. Yani hata sasa hivi naweza nikakuombea Mungu akitenda muujiza. Nikamuuliza, uko tayari? Akajibu yeye na mwenzake, tuko tayari. Moyoni nikasikia swali lingine. Nikamuuliza, mpo tayari? Akajibu, tuko tayari. Nikawauliza swali, Mungu hapangiwi masharti. Unapomwomba Mungu atakuletea anachotaka yeye na anachokiona kinakufaa. Sasa usije ukawa ndani yako na watu umeshawachagua unaowataka wewe, wakacheka. Wakasema umejuaje? Nikamwambia hapana, nawauliza. Mimi nataka mtu mwenye magari, sitaki mtu ambaye maskini. Nikamwambia sasa hapo mimi nitashindwa kuombea. Kwa sababu kuomba simaanishi mimi ndiye nachagua. Mimi namlilia Mungu akusaidie upate mchumba uolewe. Sasa Mungu atakuletea mchumba ambaye atakuchumbia wewe, mtafunga ndoa takatifu, mtaishi maisha ya amani. Ukishaanza kusema mwenye magari, maana yake sasa hapo umemwekea Mungu masharti, kitu ambacho mimi kama mtumishi siwezi nini kukifanya. Kwa ile mada ikawa imeishia hapo. Unaona matatizo, nimejaribu kukuonesha kwamba matatizo ya watu wengi pia yapo hapa. Yaani mtu anatamani kuolewa, anatamani kuoa, lakini ana mipango yake binafsi. Anaenda mbele ya Mungu akiwa na mipango yake binafsi. Sasa huwezi kwenda mbele ya Mungu ukiwa na mipango yako binafsi. Ukienda mbele ya Mungu, nenda wewe kama wewe, alafu mwachilie Mungu hiyo mipango ifanye mwenyewe.
Tunaelewana vizuri hapa? Hatua ya kwanza. Ukifanikiwa hatua ya kwanza, ukapata majibu, ukajiridhisha, unaweza kuuliza tu hata mara mbili, hata mara tatu. Msii Mungu tu, naomba kuelewa. Bwana Mungu usinichukie, nahitaji kuelewa. Ukimsii Mungu kwa sababu una jambo unataka kuelewa, Mungu ataendelea kujifunua kwako na utapata jibu lililo sahihi. Na ukilikubali jibu hilo, mimi nakuhakikishia Mungu hawezi kukupa kitu kibaya. Mtu huyu hata kama mtaingia kwenye migogoro ya aina gani, mtashinda. Hata kama shetani atasimama namna gani, mtashinda, kwa sababu hilo ni zao limetoka kwa Mungu. Aidha wewe utakuwa mvumilivu juu yake au yeye atakuwa mvumilivu juu yako, ama wote mtavumiliana. Yaani Mungu hawezi kukuacha akakupa mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo, hawezi kukupa moto na upepo. Ziko nyumba za namna hiyo, zipo, nafikiri mnajua, majirani mnajua kwamba hao bwana hao, hao bwana hao. Yaani kila siku ni vurugu, ngumi. Sasa sio maisha. Haya sio maisha. Huu ni uwanja wa ngumi sasa. Maisha ni amani, utulivu, kufurahiana, kupendana, kushauriana, kufanya kazi kwa pamoja, kuinuka pamoja. Ndicho Mungu anakusudia. Changamoto zipo, hata watumishi wa Mungu wafuasi 12 karibu wote walipata changamoto wale. Lakini Yohana walichinjwa wakati Yesu yupo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sio kwa sababu Mungu amekuletea huyo ukafikiri kwamba utarelax, hapana. Kutakuwa na changamoto, lakini mtakuwa na nafasi ya kuzishinda kwa asilimia zote, kwa sababu ni chaguo la nani? La Mungu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, kuchagua mchumba ambaye atakuwa mke mwema. Na hii nairudisha upande wa mwanamke. Inawezekana anayekuja kukuchumbia humjui, na nyinyi wazazi muwe na usikivu hapa. Ninawaomba kwa unyenyekevu kabisa, muwe na nafasi ya kumuuliza Mungu. Anaweza akaja mtu ambaye hajaokoka kama mnaofikiria nyinyi, mnamuona labda kanisani, mnamuona kwa macho yenu, kumbe ni mharamia mkubwa huko duniani, ila akajifichia kwenye kivuli cha dini. Kwa hiyo mchumba huyu anapokuja kuchumbiwa na yeye awe na muda wa kufunga, kuomba, kumuuliza Mungu, huyu anayenichumbia ni mtu sahihi? Na utaratibu ni huu ambao nimueleza hapa. Mungu akikwambia hapana, usije ukakubali, hata kama unamuona anafaa, hata kama unamuona ana nguvu, hata kama unamuona ana uwezo, hata kama kwa namna yoyote unavyoona, usije ukakubali. Hizo ni kanuni za kiroho.